Mama Hadija! Hadija amekufa mimi nabaki na nani? Umeniachaje mama yangu? Mama yangu, mimi nakutegemea mama yangu. Mama Rama ondoka bila kuumwa, mimi sikubali.
Ay, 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 ay. Ay. Matatizo yameumbiwa kwa kila mtu, usijifanye we peke yako ndiyo mkamilifu. Visa vingi unavyonifanya sisemi, mambo mengi mnanizungumzia sisemi, mdomo na nyamaza kimya, lolololololololo. Mashemeji mawifi wananisengenya kwa chini chini, hata baba mkwe ameungana na mama mkwe. Eti kisa mi mgumba. Sielewi, sielewi mambo bado. Ukweli, ay, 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 ay. Ukweli, ah, la, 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 la. Ukweli, ah, mama, mama. Ukweli, ninavyovipitia mimi. Ukweli, mchawi naambiwa mimi. Ukweli.
Baba. Baba. Mama.
Be.
Naona muda huu. Vipi mbona mjajiandaa?
Kujiandaa?
Sasa tu ni msibani.
Owe baba Malale. Hebu njoo kwanza umsikilize huyu mpuuzi wako kwanza. Haya, mwambie.
Mimi nilikuwa naona muda wazidi kwenda baba. Inabidi tuondoke tuende msibani. Lakini naona wazee wangu mpaka sasa bado mjajiandaa.
Kwenda wapi?
Si msibani baba.
Eti kisa mi mguu.
Muombee dua mama. Sawa, sio moja kwa moja sawa. Muombee dua mama. Sio kwa wewe.
Sielewi, sielewi mambo bado.
Muombee dua. Salama.
Ukweli, ay, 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 ukweli, ah, la, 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 la.
Pole pole. Dua mama. Dua ndio kila kitu. Machozi yako hayataweza kumsaidia chochote. Sawa eh?
Mama, mama, mama. Ukweli, ninavyovipitia mimi. Ukweli, mchawi naambiwa mimi. Ukweli, mgumba naambiwa mimi. Ukweli, mama, mama, mama. Ukweli, ninavyovipitia mimi. Ukweni. Ah, oh la la la.
Mtoto mbona uelewi? Uko sawa sawa kweli wewe? Eh? Wewe mbona kila kuelekeza akili zako za kuwa fupi kila siku? Kwa nini? Eh? Unakwenda kwenye msiba unakuhusu ule?
Lakini si mamangu mkwe.
Hata kama mamako mkwe anakuhusu nini wewe yule? Wewe hujui atakufanyia yule? Alikufanyia nini? Eh? Unataka kutupa zahama. Unajua hata mtu akirogwa kwenye msiba haponi. Unataka kutupa zahama ya bure siku hangaika nawe hapa. Kisa nini? Sasa nisikilize, ukome. Na sitaki kusikia umekwenda kule, na ukienda kule itakukuta la kwako. Marufuku. Kama una kazi ya kufanya, si basi ukacheze draft mwanangu, ukacheze tabao huko. Kitu gani?
Sasa kwanza lazima aende akazike. Ulilazimishwa ukazike? Eh? Kama kazi ya kufanya una tanda lile kubwa, nenda kabimbilike, kabimbilike, kabimbilike basi mpaka muda ukuishie.
Lakini umeng'ang'ana tu, umeng'ang'ana. Haya, nenda litale kuokuta, utajijua wewe na hao jamaa zako.
Ah, toka.
Sielewi, sielewi, mambo bado. Ukweli, ay, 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 ay. Ukweli, ah, la, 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 la. Ukweli, ah, mama, mama. Ukweli, ninavyovipitia mimi. Ukweli, mchawi.
Mbona makubwa jamani ametukuta mwaka huu.
Twende sana.
Tuondoke mwana kwetu. Aka.
Yaani baba mimi nimefurahi kweli kweli. Unajua baba nimefurahi. Oh. Unajua nimefurahi.
Umefurahi kuhusu nini?
Siri mama yake mgumba kufa ili. Yaani nimefurahi kwa sababu yani baba mimi kitu alichonikera siku ile alivyokuja kutuzalilisha hapa uwanjani. Yaani baba anasema eti unapelekwa pelekwa na mwanamke. Yaani eti mama akupeleka peleka wewe na ujanja wako wote mama akupeleke peleke.
Mimi sio kama wewe umefurahi. Mimi leo inaniuma. Unaelewa vizuri? Inaniuma sana kwa yule mtoto anavyotufanyia sisi hapa. Wewe ndio unatetea shida hapa ndani, unatetea ugombanishi, unatetea hichi kimama chako hapa kuja kututukana. Ni wewe na humu ndani mimi sikosi nitakumkumuta yule.
Niliona.
Lakini nani huyu?
Diego.
Diego.
Ah, huyo ndo mbaya kabisa.
Yule mtoto anajitia mbele mbele ya kutaka kutuharibia mipango yetu sisi. Na mimi kama baba sikubali yule mtoto mdogo tu kwangu Diego. Mimi lazima azima yangu itatimia. Sasa hapa hapa alipopata msiba ndio kisingizio.
Ehe.
Sikaenda akimaliza matanga ya mama yake mzazi. Na hapa atakuta sisi tumevunja mlango panginewe kama inawezekana.
Tuweke vitu nje.
Yeye akute vitu vyake vyote viko nje. Hatukuweza, tunamsubiri mwenyewe aje. Basi anavitoa anaondoka. Hapa tena ndo basi tena.
Yaani wewe mzee una akili kishenzi yani. Ah, wewe.
Bosi nimesema mimi inaniuma.
Ah, kweli una madini. Yaani baba mimi siku nilikasirika, unajua nilikasirika. Na hili swala la kusema ni nguo zake tuzitoe nje tena mimi baba nataka tuvunje sasa hivi, hii nyumba si yako, tuvunje kufuli pale tutoe vitu vyake nje. Yaani akija tu avikute viko nje.
Hela anachukua nazo yeye. Tunashinda njaa.
Eh.
Na yule mama yake afukufa afadhali.
Bora alivyokufa, yaani huyo kaenda motoni kabisa.
Kwa sababu yeye ndiye aliyemloga mwanangu na kumfanya ndondocha mpaka hela anapewa yule. Yule mbaya.
Alafu yule mama yake ndo kamloga blaza. Blaza asikia amiliki kwa yule mwanamke.
Tumemaliza sasa.
Yule ndo kamloga. Mama yake ni mchawi mbwa yule. Kwanza kwa aenda motoni tena, yani moto ule wa mbingu ya saba kabisa yule. Yule.
Sasa nisikilize. Yule tukishamfukuza na mwanangu anapatiwa mwanamke mwingine. Na atazaa tu.
Ehe.
Yaani atakuja mtu hapa muungwana. Wewe tushindane njaa sisi kwa mbwa kama yule.
Si ndo hapo mimi hapo ndo baba mimi hapo natakaga kweli.
Sasa anafanyaje humu ndani?
Anaondoka.
Anatakiwa afanyeje?
Aondoke.
Nimemaliza baba.
Eh.
Mtu mzima sizungumzaji sana.
Eh, sawa sawa.
Sawa. Yule Diego sasa sikuwa kuingilia. Yule mimi nakupa, yani nakupa maelezo. Mimi ndo nitasimamia kama referee. Mpe kichwa yule Diego, piga kichwa, akaenda chini mimi nazima.
Mimi baba mimi namvunja yule miguu yule. Yule mimi baba mimi na miguvu kama yako kwanza.
Basi
Eh, na tutaninepa kwanza. Akija mwanamke mwingine hapa. Ah, mimi mke wangu anashindwa hata kunyonyesha kisa mbwa yule.
nimemaliza.
Ukweli, ay, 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 ay. Ukweli, ah, la, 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 la. Ukweli, ah, mama, mama. Ukweli,
Ah, mkubwa. Naona hapo kwenye udobi bwana.
Nafua namfulia nguo zake Pekwa.
Na mimi na zangu kama tatu ndani hapo.
We mkubwa mzima bado nikufulie tu? Ah, sio kweli. Ilikuwa zamani, sio sasa hivi mwanangu. Sasa hivi mimi nafua viguo vya mjukuu wangu tu kama hivi unavyoviona. Biashara ndo kama hiyo.
Au si? Sasa bi mkubwa, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah, mazungumzo gani tena?
Ila samani kama nakosea.
Wala bila samani mwanangu, ongea tu.
Bi mkubwa, hivi kwa nini mnamchukia sana shemeji? Sababu ni hii mimba, azai au kuna sababu nyingine amejificha? Maana familia nzima mumpendi. Shida ni nini mama yangu?
Shida hujui wewe. Tunamchukia kwa sababu hazai mgumba. Ndio sababu yenyewe hiyo hiyo. Angekuwa anazaa aka, lakini hazai. Hivyo nina mpango mwanangu wa kumtafutia mke mwingine. Aje mama, aka mwaka mimba, mwaka mtoto. Mimi tena kazi yangu kulea tu, sina kazi nyingine yoyote. Kama hivi nachukua viguo, nafua. Haya.
Kimodo yani.
Na ndio maana yake.
Sasa atakuwa anaishi na nani? Na blaza au naishi na wewe?
We koma wewe, aishi na mimi mwanaume. Anaishi na kaka yako. Wewe umechanganyikiwa eh?
Yaani na blaza mwenyewe nitamuona akili akimwacha shemeji alafu akubali kuolewa mke mwingine. Sasa bi mkubwa, wewe fikiria, sisteri tangia avunje ungo mpaka leo hii ana muda gani? Na hana hata mtoto mmoja.
Hivi wewe haya huna wewe? Eh? Sister ana ulisi hapa. Yeye ana ulisi gani? Akalisi kwao, sio hapa.
Bi mkubwa utakuwa mchawi kweli wewe.
We mtoto, hiyo kauli koma. Tena koma, kauli sitaki kabisa hiyo. Mimi mchawi. Eh? Nina uchawi gani uchawi niliokuwa nao mimi? Diego, ushavuta mibange yako. Sasa kama ushavuta mibange yako, ondoka, sikutaki. Tena sikutaki, nimekwambia. Wewe mtoto mbona una balaa wewe? Yaani mimi niwe mchawi jamani? Mbona mnanionea jamani eh? Watu wanaambia mimi mchawi, hata wewe mwanangu mwenyewe. Jamani, ondoka.
Mimi hapa siondoki, na wewe kama unataka wajukuu basi mimi nitatia mimba mtaa mzima huu. Naleta hapa wajukuu kibao, yani mitoto inatembea tembea hapa. Wewe unapenda wajukuu, basi subiri mimi nitakuletea bi mkubwa.
Ndo nitashukuru mwanangu na kuona wewe mwanangu kidume, sija kudondoshea kituvu, kidume mwanangu.
Kigaidi ya. Au sio?
Lete mwanangu wa wajukuu. Tatizo hapa mtu asiozaa ndo hakai hapa.
Basi na sister nao ondoke.
Mtoto jamani, mbona hivi? Mimi sipendi kunifatafata.
Basi bi mkubwa.
Nenda kwenda hapa. Oh, kweli kweli. Mtoto anitafuta nini lakini mimi? Mpaka kuniambia mimi mchawi. Ina maana anasikiliza maneno ya watu eh? Haya.
Odo, hivi ni kweli kwenye msiba wa bibi hakuna ndugu wa mume wako hata mmoja yani, tena hadi ba mdogo hajaja kweli?
Achana nao. Yaani hata usiviongelee kabisa hivyo vitu. Kikubwa tushamzika mama salama. Hivyo vingine viache tu.
Ah, sawa. Ila Odo, nanili Roja amekuaga kweli? Maana Roja leo saa 11 amechukua begi, akaniambia kwamba kwa sababu mama ameshafariki, yeye hawezi tena kuendelea kuishi hapa, ameamua aende akatafute maisha mbele ya safari.
Unasema Roja ameondoka?
Ndio.
Ina maana Roja anaondoka bila hata kuniambia? Na anaondokaje? Si vitu vya kukaa jamani, tukaongea tukajua tunafanyeje. Sijui mitihani gani jamani.
Mimi nilijua labda ameshakuaga, ndio maana sikuhangaika hata kukuita nini, nikamwacha ondoke.
Di, hebu nenda, naomba uniache mwenyewe.
Okay, basi sawa, ngoja niende zangu mizunguko nikatafuta hata 200 300.
Hapo hapo. Mwisho hapo hapo. Humu ndani huingii.
Lakini baba,
Fau. Kamtolee takataka zake, ateleze mbele huko.
lakini wazee wangu, mi nimefiwa na mzazi wangu, hamna hata utu.
Kufiwa na mzazi wako inakuhusu wewe. Mama yako ile imemuua ni aibu kwa sababu ya uchawi. Mwanangu amefuma kwenye kabati yake, kwenye begi. Mama yako kamwekea kitu. Sasa kakutana na mtu mzito, jiwe ile imemuua, yote ni aibu ile. Kwa hiyo hapa utufai, hatukutaki tena, ondoka. Tuna wasiwasi mkubwa, wewe unaweza ukatumaliza wote humu ndani, kumbe wewe kama mama yako kakuachia mizizi, mama yako kakuachia urithi wewe. Fau. Tutaona.
Bibi we, yako ashaisha. Kuzaa uzai. Bado una uchawi. Mpaka vitu vingine vinawashinda vinakutwa ndani. Mamako kashakufa kwa sababu ya uchawi. Sasa naenda kutuletea tena mambo ya uchawi. Ondoka, tuhitaji. Hatutaki wanga huko ndani kwetu.
Ninavyovipitia mimi ukweli, mchawi naambiwa mimi
Nakuambia Wewe ni mbaya pamoja na mama yako, na ndio maana kafa ghafla, kakutana na jiwe. Sasa ile aibu imeondoa. Wewe tafadhali, tafadhali usitafute matatizo. Mbavu. Ruka. Toka. Toka, toka, toka.
Kifanya wewe peke yako ndiyo mkamilifu.
Toka, toka, toka. Sasa tulisha bataka.
Visa vingi unavyonifanya mambo mengi mnanizungumzia sisemi, mdomo na nyamaza kimya.
Wako hapa. Puzi wewe. Toka. Mimi mtu wa kazi. Haya.
Mashemeji mawifi
Timua. Kalilie kwenu kamwambie mamako kumlilia kuja kutulilia hapa.
kwa chini chini, hata baba mkwe ameungana na mama mkwe. Ah, eti kisa mi mgumba. Ah, ah, sielewi, sielewi mambo bado. Ukweli, ay, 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 ay. Ah, la, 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 la. Ah, mama, mama. Ukweli, ninavyovipitia mimi. Ukweli, mchawi naambiwa mimi. Ukweli, mgumba naambiwa mimi. Ukweli, mama, mama, mama. Ukweli,
Madam jamani, eh?
Taka nini hapa?
Mbona mbishi wewe?
Jinga nini wewe?
Ateni sana.
Hapa hakai mtu tena. Nenda kwa kama ulikuwa mumeo nani, hakuna tena. Hakuna takutakiwa kukaa humu ndani. Unasemaje?
Sasa yaani ulivyoamua muamua vizuri kweli. Ndio si umeamua vizuri sasa.
Jinga sana.
Mbona unamwangalia sana babako? Eh?
Hivyo mzee, unajua una roho mbaya sana wewe. Nyie mna roho gani nyie? Mtoto watu amekosea nini mpaka mnamfukuza kiasi hiki? Wewe sisteri wewe brother, nyie mko vipi nyie jamani ndugu zangu? Mbona mimi sina roho kama hiyo? Yaani mmemfanya mpaka sasa hivi naye brother amekuwa anamchukia na shemeji. Kwa kitu gani ambacho mmekikuta nyie? Iko kitu kama mmeka wenyewe. Shemeji mimi namjua ana roho ya kichao hiyo. Mimi namjua shemeji yangu, ila nyie hamjui tu, mimi na maono.
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Hapa kuna kitu kinaendelea. Maisha gani mnaoishi?
Wewe unamwambia nani wewe?
Mnamtaka mwanamke gani mzee?
Unamwambia nani maneno hayo?
Kakosea nini yule mwanamke?
Sikiliza nikwambie. Wewe huna mamlaka. Mamlaka ni mimi babako humu ndani. Ninachokiona kibaya lazima nifanye. Wewe huna mamlaka hata ukisemaje. Tafadhali na kuheshimu kama mwanangu.
Usinyoshe kidole mzee.
Tafadhali nakuheshimu kama mwanangu. Nakuheshimu kama mwanangu. Kwanza mpige wewe.
Mkubwa nakutia heshima sasa hivi.
Kwanza mpige.
Nakutia heshima sasa hivi mzee.
Mpige wewe.
Nakuheshimu.
Mpige wewe.
Mtoto utapata laana wewe. Tena utapata laana sana we mtoto.
Mpige.
Ooh, ay, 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 ay. Matatizo yameumbiwa kwa kila mtu, usijifanye wewe peke yako ndiyo
Hatari kweli kweli.
Kubwa.
Eh?
mkamilifu.
Sasa wazee wangu, mbona nawauliza swali hili alafu hamnijibu, mnaanza kucheka?
Visa vingi mnavyonifanya mambo mengi mnanizungumzia sisemi,
Namaanisha nini?
Tunakucheka ujinga, sio kama tunamaanisha nini?
Sie baba tukwambie ukweli. Tumemfukuza.
Mashemeji mawili nanisengenya chini chini, hata baba mkwe ameungana na mama mkwe. Ah, eti kisa mi mgumba. Ah, ah, sielewi, sielewi mambo bado. Ukweli, ay, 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 ay.
Mama, mama, ukweli ninavyovipitia mimi, ukweli mchawi naambiwa mimi, ukweli mgumba naambiwa mimi, ukweli mama, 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 ukweli ninavyovipitia.